Msanii wa Ghana John Dumelo hatimaye amemaliza kufanya filamu yake aliyokuwa anaifanya katika hifadhi ya taifa Serengeti. Hii ikiwa ni kwa lengo la kubadilisha mazingira, ambapo amesema mara nyingi filamu nyingi zimekuwa zikichezwa katika mahoteli, nyumba nzuri, migahawa mikubwa mikubwa, lakini yeye ameamua kufanya kitu cha tofauti na tayari ameikamilisha filamu hiyo.
Films are done in the hotels and in the restaurants and in the city, but I think we need to showcase Africa more. We need to let people know the good things in the parts of the country. So this time we decided to go outside, I mean outside Arusha, to go to the national park so that people see. And then, I mean, it's also some form of advertisement, so that people see the good things that Tanzania has, and then we can attract more tourists.
Hawa wasichana wanne ambao ni marafiki wanachukua trip ya kwenda katika mbuga za wanyama kama therapy ya kumliwaza mwenzao mwenye ugonjwa wa msongo wa mawazo. So wanakuja Serengeti just to have fun na kuenjoy life na kukumbuka kuwa it's okay not to be okay. Alafu tukapata bahati ya kuwa na John Dumelo katika seti yetu ambaye alisema okay kuja kwetu kufanya kazi na sisi, tunashukuru hicho. Hii itakuwa filamu yangu ya kwanza kumshirikisha msanii kutoka Ghana, na wasanii niliochezesha ni wa hapa hapa Tanzania. Isingekuwa Moli Tour na TANAPA na Ngorongoro, nadhani nisingeweza kuifanikisha hii movie. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa TANAPA na Ngorongoro kuwezesha kutusaidia kuonyesha utalii wetu wa ndani na kuona kuwa tunaweza tukatembea kutumia kama therapy ya kuondoa katika matatizo.
Tumepata fursa ya kumpokea mwigizaji mashuhuri kutoka Ghana. Tunaona ni fursa kubwa kwa huyu mwigizaji kuja kufanya filming huku Tanzania, na filamu yake ikitoka italeta wageni wengi ambao watakuja kutembelea mbuga zetu za wanyama na kuona vivutio muhimu vya Tanzania. Hii ni katika jitihada za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu katika kuboresha utalii nchini Tanzania.